Wewe mwenye kichogo ndo nakutaka, kipara wewe na kichogo. Yule pale kichogo kama kuna bamia. Haya, tunaanza sasa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa makubwa. Tumeona kuna vitu vingi vinatokea sasa hivi ikiwepo kukata kidole, lakini pia tunamwona Ringo anazidi kuwa mkubwa, anazidi kuwa tajiri, ikiwemo kutoa misaada. Tumeona ametoa misaada sehemu mbalimbali, na siku hii ya leo tumeamua kumnyapia mpaka sehemu ambayo Ringo anapenda sana kula bata. Unadhani itakuwa ni wapi? Tunaenda tukapiga story naye kuhusiana na swala zima la misaada ambayo ameitoa siku hii ya leo kama ulivyoona mtazamaji, lakini pia tutamuuliza utajiri wake naye pia hahusiani na masuala ya Zimbabwe kukatwa kidole. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kanami mwanzo mpaka mwisho. Pongezi kwako kwanza. Kuna vitu nimeviona sasa hivi vinaendelea. Nimeona umetoa msaada kwa watoto yatima. Pongezi. Umefikiria nini labda na nani yuko nyuma ya hii? Ringo na msaada au ni swala la kidole limehusika?
Hamna, nimeamua mimi mwenyewe. Unajua kuna kitu kimoja kwenye maisha, elewa kuwa hata Ringo ataishi, lakini mwisho wa siku mi binadamu pia naweza nikafa au mke wangu pia akafa, tukaacha familia, pengine ndugu familia au watoto wangu watakuwa hawana msaada nao, nao pia wanaweza wakaishi kama watoto yatima pia. Kwa hiyo mimi kile nilichokipata katika shughuli zangu lazima niwasaidie watoto, na licha ya hivyo watoto, kwa sababu hata kwenye maandiko pia wanasema watoto ndo yani seme kuna nabii aliulizwa akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Umeelewa? Kwa hiyo unapomsaidia mtoto ni kitu ambacho kinapendeza jamii, lakini kinampendeza muumba wetu. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu ambacho kimenisukuma kile kidogo ninachokipata, umeelewa, na ndugu yangu Alfani Vunjabei, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye ameshiba sana imani ya Mungu. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo ni jambo jepesi lililotokea. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, tukaona haina shida, tukawasaidie wadogo zetu. Ni jambo kubwa sana tulilofanya leo kama ulivyosema.
Okay. Tutegemee kitu gani kwa Ringo? Maana tunaona BMW imepaki pale. Yaani kwenye pita pita zangu nikasema hii si ndio yenyewe? Ndio yenyewe hii BMW imepaki pale. Tutegemee kuona ndinga nyingine inaingia kwa Ringo kwa sasa hivi, maana mapene yamekuwa mengi.
Inshallah, niombeni dua, niombeni dua sana. Kuna wakati mwingine watu wanaonaga labda naweza nikatembelea na usafiri mwingine, wakasema ile chachu chachu mbona BM hatuioni. Leo nadhani umenishtukiza, lakini umeona chuma kimepaki nje.
Chuma nimekiona. Nilijua siku ile Ringo kaazima, lakini leo nimeamini kwamba kile chuma ni cha Ringo.
Naam, hatufanyi mabaya, hatufanyi mabaya. Umeelewa? Jambo la msingi kwa Mungu ataleta, kama ulivyoniuliza swali lako, kwa tutegemee gari nyingine zitakuja, kwa sababu tunafanya mambo pia yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu ataleta baraka, inshallah litakuja gari zaidi na zaidi.
Ringo kajikita sasa hivi kwenye masuala ya filamu, lakini pia ametoa swadaka siku hii ya leo. Tutegemee kumuona Ringo anabadilisha dini kuwa Muislamu, ama ni moyo tu umemtuma kusema mimi japo kwa na dini yangu hii nimeamua nifanye hiki kwa ajili ya ndugu zangu?
La lolote linatokea, kwa sababu wanaposema mtu mzima anaanzia miaka 18. Kwa hiyo ina maana mimi sasa hivi najitambua, nimepita hata kwenye miaka 18. Kwa hiyo katika kiimani ni mimi mwenyewe nafanya maamuzi. Kama ninavyosema, watu waliniuliza swali, mke wako Muislamu au kina mkali wenu akina nani washaoa, wewe lini? Nikamwambia tupo kwenye kiimani, mwenzangu Muislamu, mimi nipo kwenye upande wa pili. Kwa hiyo kivyovyote hata mimi naweza nikamfuata mke wangu. Hilo halina shida. Halina shida kabisa.
Kwa tutegemee kumuona upande wa pili au tutegemee wewe kukuona upande wa pili ukimfuata?
Halina baya. Hata mimi naweza nikamfuata yeye, kwa sababu sisi wa Tanzania tunaishi kwa upendo. Muislamu anamuoa Mkristo na Mkristo anamuoa Muislamu. Kwa hiyo mimi kubadilisha dini hiyo watu wanaweza wakalitegemea pia. Linaweza likatokea ukipenda tena.
Ukipenda tena.
Ukipenda tena naweza kubadilisha bwana.
Okay, sawa. Kipi kinamfanya Ringo abaki kuwa top? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengi walikuwepo lakini sasa hivi hawapo. Ringo kaja lakini alikutana na wengi wakati anakuja. Sasa hivi wale ambao walikuwepo hawapo, lakini Ringo yuko pale juu. Nini kinamfanya Ringo abaki pale?
Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yangu. Mimi nimezaliwa na bahati tu. Labda nikuibie siri. Mimi nataka leo nikuibie siri ndugu mwandishi. Wakati mimi nimefikisha miaka kadhaa hivi, kama ninakumbuka kama nilikuwa darasa la 4 kama sikosei. Mimi ndo binadamu wa kwanza katika hii dunia ambaye nimewahi kung'atwa na mbuzi.
Binadamu wa kwanza?
Kung'atwa na mbuzi.
Ikumbukwe ni binadamu wa kwanza kung'atwa na mbuzi. Yaani hiyo nimeiweka note.
Kwa hiyo ni bahati. Wewe muulize binadamu yoyote, si kijijini si mjini, mwambie ushawahi kung'atwa na mbuzi? Mimi ndo binadamu wa kwanza kung'atwa na mbuzi.
Kwa mimi nimezaliwa, maisha yangu nimezaliwa na bahati tu. Kwa hiyo kuna kitu Mungu amekiweka ndani yangu. Sio kwamba wengine hawajui, lakini ni kitu tu Mungu amekiweka ndani yangu. Lakini pia ni mtu ambaye napenda kumuomba Mungu mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo ndio maana baada ya kwenda kutoa msaada kwa wadogo zangu, nimekuja hapa kidogo kujipongeza.
Umekuja kujipongeza. Mfano kwa siku hii ya leo hapa tunaweza tukatumia bei gani? Maana na mimi nataka nijumuishe kwenye matumizi ya Ringo siku ya leo. Tunatumia bei gani?
Nikitaja watu watasema muongo. Kama hii leo hii ni champagne moja ya gharama sana.
Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe. Tuonyeshe kidogo.
Waache, haina shida. Ni kawaida. Leo nimepanga nitatumia kama 1,500,000 tu.
Kwenye kuswim na kunywa tu na mambo mengine.
Ni kama ile gari unajua inakula mafuta eh? Inakula mafuta. Ile gari haiondoki kwa 30,000. Kwa mizunguko tulioifanya leo na nini? Si chini kama ya laki, mahesabu yangu haraka haraka si kama 400,000 mafuta niloweka leo.
Ambao kwa gari ya kawaida mtu anaweza akatumia 200,000 akaweka ni mafuta ya mwezi mzima.
So mwezi wa kwenda Mwanza anaweka. Ya kwenda Mwanza, lakini mimi hapa hapa mizunguko yangu Dar es Salaam.
Sio chini ya 400,000.
Si chini ya 400,000, yani si, watu si wameliona? Wanajua maana BMW, wanajua. Wanajua hata wazee wa bodaboda wale wanalipitia mbali, hawalichuni lile.
Wanaogopa.
Hao wanajua. So wanaogopa, wanajua. Wanajua. So naongea kwa jeuri, ni bei ya ile gari, gharama ya mafuta ni kweli, mtu yote anayejua magari anajua. Ndugu yangu.
Jamani. 400,000 sio chini ya 400,000, ambayo kwa mtu wa kawaida akiitumia kama Ringo alivyosema ni safari ya Mwanza na kurudi.
Kuna msanii unajua nalo tumuulize. Hamna, hamna.
Msanii ambaye
Ndio nabarikiwa wachache, ndio najiuliza kwa nini nabarikiwa mimi tu. Ni vitu vya kawaida.
ni vitu vya kawaida kwa Ringo sasa hivi.
Naam, naam, ni vitu vya kawaida.
Na ndio maana unakuja kula bata sehemu kama hizi. Tutegemea tumuone wifi pembeni hapo, inakuwaje?
Alafu nitafanya surprise siku yoyote Mungu akipenda, mtamuona. Alafu hilo pia umeongea jambo muhimu sana. Lazima mashabiki wangu wamjue mke wangu. Ni kweli, ni muhimu.
Ni muhimu kabisa.
Nitaongea na bosi, nadhani tutaliongea hili. Alfani hana neno kabisa.
Okay, sawa.
Ni mtu mzuri.
Ni mtu mzuri bosi wako.
Sana sana sana. Naamini hivyo. Naamini hivyo. Yule mtu anayekuongoza kwenye njia nzuri, anayekuongoza katika mambo ya dini. Yaani asikupe chochote, yaani mtu akikuongea, akikukumbusha kuna Mungu, unajua huyo mtu muogope sana. Ni mtu muhimu sana. Yeah.
Okay, baada ya misaada ambayo leo Ringo ametoka kuitoa, tutegemee kipi?
Yeah.
Labda tutegemee kuona akifanya kama alichokifanya Harmonize kugawa mafuta kwa bodaboda alipoenda Mtwara, au tutegemee kipi kutoka kwa Ringo?
Mimi ninachokifikiria yote haya yatakuja. Najua kutoa msaada kwa bodaboda ni licha tu yani bodaboda ni watu wanaosaidia sana jamii. Wewe unajua watu wana kipato kichache ndio usafiri wao huo. Umeelewa sijui eh? Wanatuokoa sana katika mishemishe zetu. Lakini pia bodaboda ni mashabiki wangu sana mimi. Nawapenda sana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi nitalifikiria, inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana bosi Ringo akafanya hichi kitu.
Nitafanya, yani lazima nitawajazia bodaboda. Yani umeniambia jambo zuri sana.
Nimekukumbusha kwa ajili ya ndugu zangu.
Yani jambo zuri sana. Mimi ndo maana nawakubali Mbengo, nawakubali sana.
Okay, sawa. Ringo, kuna swala ambalo lipo sasa hivi. Wengi wana
Watoto wangu nyie, mimi baba yenu sina nguvu tena ya kuua simba. Simba ni mkali, alimuua Ringo, akamuua Alfani Vunja Bei. Watu wote mimi baba yenu. Semeni wanangu wenyewe mwe. Wewe mwenye kichogo ndo nakutaka, kipara wewe na kichogo. Yule pale. Kichogo kama kuna abamia. Haya tunaanza sasa. Tunaanza.
Mzee atanichafua huyu bana,
Pipi sizioni huku.
Mama Juma njoo.
Okay. Tunaanza kugawa eh?
Njoo.
Kwanza naanza na huyu. Naanza. Haya, naanza na wadogo wadogo, sawa eh? Huyu hapa chukua nyam.
Amtaki wewe.
Ukichukua nakaa pembeni eh? Huyu mweke pembeni eh? Taratibu. Wewe hapo. Maana leo ni siku ya Father Day leo.
Ah, kapange mstari kule.
Yaani
Ah, subiri.
Za Ringo fanya za atoa zawadi.
Akimtoshi, akitaka
Huyu sio mtoto wa tini huyu. Ona rangi zinashabiana.
Huyo kibada huyo.
Ah, huyu mchukue huyo tayari.
Huyu sio kibada. Njoo huku.
Hii hapa. Ah, moja moja msete fujo sawa.
Njoo.
Ah, taratibu, taratibu sawa.
Toka.
Msete fujo kila mmoja anapata.
Wewe tena hivi sasa rudini nyuma.
Wewe chukua kabisa hii.
Tena sister dua wa long time. Haya, na wewe nenda.
Ah, hii hapa wewe.
Na wewe panga hapo.
Jua kali unavaa sweta.
Na aka. Haya, wewe toka.
Sawa.
Ehe, toka. Wote mnapata.
Wote mnapata.
Ehe, haya.
Ah, cheupe. Sasa wewe mtoto wa Mkojani.
Sasa nyinyi msisukumane, rudini hivi mtakuwa mpati picha sasa. Rudini nyuma.
Wewe to wewe. To angalia mbele. Ah. Mnakaa pembeni sasa ukipata unakaa pembeni. Maana wapo wengine wanarudi mara mbili mbili.
Anko huyu sio mtoto.
Mtoto.
Kisa,
Ya kwake hiyo.
kalala. Kuna amelala, leta yule lala. Haya.
Ah, wewe njoo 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 njoo. Chukua hii. Na wakalili nguo, na wakalili nguo.
Leta na huyu, leta.
Ukipata unakaa pembeni eh?
Haya. Na huyu mwanao anaenda kuogeshwa. Haya, peleka mama yake. Haya, na wewe sogea. Wewe sogea, mbona toka nje? Wewe sogea.
Wakubwa wakubwa shikeni baridi eh?
Ehe, haya nenda. Wewe.
Ah, mwenye fujo hapati, mwenye fujo hapati. Huyo mdogo eh? Ah, toka hizi kaa kwenye foleni. Wewe mkubwa. Una 2000 uwezo nao wa kununua, sio yako.
Nagawa kwanza watoto. Nakuja kwa nagawa
Na wakalili nguo, na wakalili nguo, mkirudia mara mbili na wakalili nguo. Ah, ustaz. Ustaz mwenyewe. Ah, wewe mkubwa mkubwa.
Haya, wewe sogea. Lema huyo umemchukulia. Wewe unaenda unarudi tena.
Wewe mkubwa.
Wewe wengine wanaenda wanarudi tena hapa.
Oh, mliyepata mje mkae huku mpewe na pipi.
Na wakalili nguo.
Wewe toka.
Wewe tayari.
Haya, mkae hapa, mkae hapa msubirie.
Ubadilishe.
Zimeshaisha za baridi.
Subirieni hapa wote.
Wewe unataka kubadilisha? Yuko wapi unataka kubadilisha?
Ukipata unakuja unakaa hapa. Kaeni hapa.
Hamna baridi, nenda nenda nenda. Wewe umepata hujapata?
Baridi hamna.
Ah, chukua hii. Wewe umepata wewe?
Na mashaka njoo, njoo. Sio mkubwa. Kapata huyo?
Ah, nendeni. Wewe hujapata.
Nyie mliyepata njooni huku.
Upo kwenye mfumo wa watoto.
Nani? Wameenda game mtoto mkate na pipi.
Haya.
Asubirieni hapa. Kubwa mkubwa ina nitachagua na vijana wakubwa wakubwa.
Nendeni hapo, ondoka mkipata.
Pata hii. Unakunywa.
Haya, nyie mliopata njooni huku.
Ah, mlopata kaeni pembeni.
Mliopata njooni huku.
Wewe mbona uchukue utoke hapa? Hawapeleki rudi hapo. Ngoja tusimamie
Bora wewe wakalili sababu unawajua ni jirani zako.
Haya, ondoka. Wewe toka.
Haya, mliopata njooni huku.
Shika. Ngojeni kidogo basi tumalizane na watoto.
Ah, shika wewe ondoka.
Haya, mliopata mje mkae huku tuone.
Uchagui.
Wewe tumalizane na watoto dakika moja tu.
Watoto hamna.
Sana mali washamsha udogo basi.
Washaisha.
Ah, basi ngoja ngoja taratibu basi.
Haya, nendeni ondoka.
Wewe afisi.
Haya, wewe bado
Haya, njooni hapa sasa, njooni hapa.
hawa wanne hapa.
Nyie mambo mmepata juisi, njooni huku mnaitwa.
Nendeni kule. Oh. Wewe unataka haya.
Ulikuwa unataka na nini? Ni mama nani sasa hivi? Haya, njooni, njooni hapa, njooni tupigeni picha pamoja watu wazuri hapa.
Nyie wakubwa malizeni ndio tugonge buti letu. Wewe sasa ala
Asiyepata wewe Mungu. Tumepata.
Tayari?
Pigeni picha tujione baadaye kwenye TV.
Ah, tumemaliza zoezi.
Na wewe mwanamke unataka juisi? Kama umekamba leta nataka aguse usikie juisi.
Ah, tumemaliza zoezi.
Kambi, tunataka twende kambi. Tunataka kwenda kambi.
Kuna zingine, kuna sehemu zinaenda kwa watoto yatima.
Na wakubwa wanapewa.